Asante Yehova, tunakutukuza Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, mfariji wa amani. Hakuna wa kufanana na wewe Kristo Yehova. Wewe ni Mungu peke yako. Wewe ndiye uliyefanya mbingu na nchi. Tunapaswa kukuabudu tena kama tulivyoingia katika nyumba yako siku ya leo. Tunatamani kuona wema wako katika nyumba yako, maana uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mwaminifu, ruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie, neema yako iwe pamoja na sisi, malaika wa ibada waabudu pamoja na sisi mahali hapa. Bwana, tumekuja kukutana na wewe, tumekuja kutafuta uso wako. Jifunue Mungu jifichaye. Rabo sheke rabas rikando robo sekes, jiweke wazi katikati yetu Mungu, tunakutamani, tunatamani kuona wema wako. Sante Yesu, sante Mwokozi, sante Roho Mtakatifu kwa sababu umehudhuria katika nyumba yako pamoja na sisi. Sante kwa sababu wema wako uko tayari kutuhudumia mchana wa leo. Sante kwa sababu utakwenda kulifunua wazo lako jema juu ya kila mmoja. Utakwenda kuyafunua unayomwazia Mfalme. Sante Bwana kwa ajili ya siku njema. Sante kwa ajili ya zawadi ambayo umetupa kuiona siku ya leo tena. Ni kwa neema tu Bwana tumezikanyaga nyua zako. Ni kwa sababu zako e Bwana tunaishi. Ni kwa sababu ya kusudi lako e Bwana tuko hapa tena. Sante Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Praise and worship. Karibu kwenye ibada. Mungu awabariki sana. Naomba fungua Biblia yako sasa. Tunaendelea na ule ujumbe mzuri tulioanza kujifunza Jumapili wiki iliyopita, jinsi ya kuvunja nira za kipepo. Jinsi ya kuvunja nira za kipepo. Sasa sikujua, baada ya kuanza kufundisha Jumapili nikaanza kupita kwenye YouTube, nikaandika neno nira, kuvunja nira. Nikaona kwenye YouTube watu wengi wamevunja nira. Sasa naomba ujifunze hapa halafu kafuatilie. Amen. Utagundua tofauti. Naomba utulie kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anataka aseme na wewe. Na kwa sababu ana kusudi na wewe, Mungu huwa analifunua kusudi. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 13. Nakumbuka hiki ndicho kitabu ambacho tulianzia. Somo letu lilisimama hapa, lilijikita hapa. Na mimi napenda nikukumbushe halafu tuendelee kwenye kile kipande ambacho tuliachia. Biblia inasema hivi, mstari wa 9 mpaka 13. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, japo kuwa wana nguvu timilifu zilizo timilifu, japo kuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu nabii Nahumu alikuwa anatoa unabii kuhusu taifa moja la Ninawi ambalo walikuwa ni maadui wa Israeli. Na walikuwa na maisha ya kipagani sana. Walikuwa na vitu vingi. Na kumbuka Yona alitumwa kwenda kwenye lile taifa akahubiri.
Lakini kwa jinsi wale watu walivyokuwa wanaishi na maisha yao yalivyokuwa, Yona alikataa mpaka akafika mahali fulani akatupwa baharini, samaki akammeza, matokeo akaenda kumtupa kwenye ufukwe wa Ninawi, akalazimika kuhubiri bila kupenda. Sasa hapa Nahumu, katika mazingira yale ya taifa lile lilivyokuwa linasumbua wana wa Mungu, wakawa watumwa juu ya lile taifa, wakawa wanatumikishwa kama watumwa. Anatoa unabii sasa kuwatia moyo jinsi ambavyo walikuwa wanapita, walikuwa wameteswa. Anawaambia, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Anasema Bwana atakwenda kukomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakwenda kukomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Halo? Bwana anakwenda kukomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Kuna watu wamezoea mpaka wamekubali. Kuna shida ambayo mara nyingi inatokea, inarudi, wanaipigana nayo, inakimbia, inarudi, wakafikiri ni hali yao ya maisha itaendelea. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu hukomesha mateso, na akikomesha huwa hayawezi kuinuka tena. Lakini sikiliza nikwambie, nikagundua shida hii iliyokuwa inawatesa hawa watu ilikuwa ni shida ambayo nyuma yake kuna nira. Kulikuwa na nira. Nikasema kwamba shida yoyote ile ambayo unapambana nayo inatoka, inarudi, inatoka, inarudi, ujue kuna nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nira, na nira kazi yake ni kutengeneza utumwa, na utumwa wakati mwingine huwa unatengeneza tabia. Nira za kiroho hutokana na matendo fulani ambayo mtu alipitia au familia ilipitia, ikatengeneza nira inayowaunganisha ile familia na nguvu fulani ya mateso katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema kwamba mambo yote ambayo yanampa pepo uhalali, tulisoma ile Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Sema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji, akitafuta mahali pengine pa kuishi. Anasema akikosa huwa anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Halafu akirudi, akija akikuta imefagiwa, kwa sababu waliondoka na uchafu wao uliondoka, imekuwa nyeupe, imekuwa safi. Anasema anakwenda kuchukua wenzake 7 walio waovu kuliko yeye. Nikasema kwa nini pepo aseme nyumbani kwangu? Kwa nini aseme nyumbani kwangu? Sikiliza. Nikasema uhalali wa mtu yote kuishi kwenye nyumba, kwanza, sifa ya kwanza, amejenga. Njia ya kwanza ya kukaa kwenye nyumba, umejenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba, sifa ya pili ni mpangaji, unalipa kodi, si ndio? Huwezi kusema mimi naishi pale, nakaa pale. Hakuna sifa inayokufanya uishi pale. Na sifa ya tatu, labda kuna mtu amejenga nyumba, anasema sasa kanitunzie nyumba yangu, kanilindie, mimi siishi pale. Unakaa mle ndani, lakini lazima mwenye nyumba awe amekupa nini? Kibali. Lazima kuwe na uhusiano, kuwe na mkataba kati ya wewe na mwenye nyumba. Mkataba unaokupa uhalali wa wewe kukaa mle ndani. Inaweza kuwa mpangaji unalipa kodi, unaweza kuwa umejenga mwenyewe, lakini wakati mwingine unaweza kuwa umerithi nyumba ambayo kujenga wewe, lakini umerithi. Maana yake unapata uhalali kwa sababu ni mzaliwa halali, mrithi halali unayetambuliwa kisheria na kijamii, lakini pia kifamilia, kiukoo. Unapata uhalali wa kufanya nyumba iwe ya kwako.
Sasa unajua pepo wanaposema nitarudi nyumbani kwangu, maana yake kuna nira inayounganisha kati ya pepo na yule mtu. Hello. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi tusome ile Isaya 49. Naomba tusome ile Isaya 49. Naomba nikukumbushe, na kuna watu hawakuwepo hapa, nataka tufanye kitu ambacho na wenzetu watapata faida. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa kila mmoja ambaye ameshiriki ibada hii. Inawezekana unatusikiliza na wewe kwenye YouTube. Naomba fuatilia masomo haya na kila tunachokifanya fanya pamoja na sisi, ndipo utakapokuwa mshirika ambaye unaweza kupata muujiza wako kupitia ujumbe huu. Kitabu cha Isaya sura 49 mistari michache, mstari wa 24 mpaka 26. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Kuna mambo yanayompa pepo mchafu uhalali wa kukaa ndani ya mtu na kutawala maisha yake. Yanatafsirika kama nira. Tunayatafsiri kama nira kiunganishi, kwa sababu yanatengeneza utumwa, lakini pia yanamweka mtu kwenye gereza la mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali, yani mwenye nguvu, wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako, na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Lakini tunaona kuna kitu hapa kimekwepwa hapa. Hasemi wafungwa waliofungwa halali wataokoka. Maana yake nini? Soma Biblia vizuri, utaona kwenye tafsiri ya Kiswahili inazungumza juu ya mtu aliye na nguvu, mtu aliye hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye na nguvu, mtu aliye hodari, jabali, anaweza kupokonywa na watu wake wanaweza wakaokoka kutoka kwenye mikono yake. Lakini hajazungumza mtu aliyefungwa halali. Maana yake nini? Mtu akiwa amefungwa halali alikamatwa na mayai ya bata ya watu, wakamshika na ushahidi huko hapa, atakwenda gerezani, atafungwa au atalipa faini au atafungwa na faini pamoja. Nikasema hivi kwamba gereza la kifungo cha dunia, mtu anapoingia kufungwa huwa anaandikiwa tarehe mgongoni, tarehe za kuingia gerezani na tarehe za kutoka gerezani. Kifungo cha kiroho kinaonyesha tarehe ya kuingia, ya kutoka haipo. Maana yake lazima vita ifanyike, na siku ya kushinda huwa haijulikani. Inajulikana siku unapigana, lakini hujui utashinda lini. Lakini unajua pia siku uliingia vitani, lakini hujajua lini utashinda. Siku ya kuingia vitani huwa inajulikana. Siku ya kushinda vita na kumaliza vita huwa haiandikwi. Inaandikwa kwamba tulimaliza vita siku fulani, lakini wanapoanza kuingia vitani huwa wanasema tutamaliza siku fulani. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda Wayahudi tu waliopigana na wale Waarabu muda wa siku ngapi? 6. Lakini hata wao hawakupanga kwamba siku 6 tutamaliza. Haleluya. Walisema tu tunaingia kupigana, hatukubali kufa, tumetulia, ingawa tuko wachache, na Mungu wetu atatusaidia. Yehova ile atatusaidia. Yehova Shama atapigana na sisi. Adonai atakuwa pamoja na sisi. Wakamaliza kwa siku 6. Hawakujua lakini. Kwa hiyo hapa anasema wafungwa wake aliye hodari watapokonywa, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Lakini hajasema waliofungwa halali kama wataokoka.
Umenisikia? Mnanielewa? Tuko pamoja? Hapa Biblia haijamfungua mtu aliyefungwa halali awe huru wakati amefungwa halali. Biblia ni sheria. Sheria huwa haikinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu wakati anatoa mfano alisema hivi, mtu akifungwa atalipa mpaka senti ya mwisho ndio afanye nini? Aachiwe. Tuko pamoja? Haleluya. Nilisema nira ndicho kifungo kinachotengeneza utumwa. Labda nizungumze juu ya siri ya utumwa kidogo leo. Nitoe siri fulani inayohusu utumwa. Yesu mwenyewe alituita, siwaiti tena ya watumwa, nyinyi ni rafiki zangu. So mtumwa hajui jambo lolote wakati wote, lakini nyinyi ni rafiki zangu kwa sababu nimewaambia yote. Siwaiti tena watumwa, bali ni rafiki. Utumwa umezungumzwa kwenye Biblia. Hata Israeli tunao waamini kwamba tunampata Mungu kupitia wao, waliingia kwenye utumwa. Hakuna utumwa wowote ambao chini yake hakuna agano. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Ukisikia kuna utumwa ujue kuna agano hapo. Na hasa utumwa, kama utumwa ni roho, kwa maana hakuna utumwa ambao hauna roho nyuma yake. Uwe utumwa wa kawaida. Mimi nilikuwa nasoma Biblia miaka ya nyuma, nilikuwa sielewi. Kati Israeli wako utumwani, wanapigana vile vita. Mimi nilijua tu wako kwenye utumwa chini ya Farao. Lakini Mungu alipokuja kusema katika Kutoka 12, nafikiri ule mstari wa 12, anasema kwamba nitapita katika Misri na kitu nitakachokifanya nitaihukumu miungu ya nini? Ya Misri. Nikasema kumbe utumwa waliokuwa wanatumikishwa Israeli nyuma yake kulikuwa na nini? Na roho. Hakuna utumwa wowote ule ambao hakuna roho nyuma yake. Ukiwa mtumwa wa ulevi, ukiwa mtumwa wa ugonjwa, ukiwa mtumwa wa tabia fulani, nyuma yake kuna roho. Hata kama ni mtumwa wa hasira, una hasira za ajabu ajabu, jue nyuma yake kuna roho. Ndio maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu, maana wenye ufahamu mdogo. Potelea mbali hapa hakuna mwenye hasira ya ajabu ajabu. Jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna utumwa ambao nyuma yake hakuna roho. Na hakuna roho ambayo inaweza ikatawala maisha ya mtu na kumtumikisha mtu na watu wakaitumikia bila agano au mkataba. Hamna. Roho yoyote ile ambayo wanaitumikia wanadamu, ambayo inatawala wanadamu, wanadamu wako chini yake, ni watumwa wake. Lazima ujue nyuma ya hiyo roho, ili ule utumishi uwe wa nguvu, ili mtumwa asitoroke, lazima kuwe na agano. Hello? Haleluya. Lazima kuwe na mkataba. Tukishasema agano au mkataba, tunazungumza juu ya nira. Kiunganishi. Sikiliza nikwambie. Nilikuwa ninafikiri sana jana, nilikuwa nafikiri sana kwenye akili yangu. Wakati mwingine huwa naichezesha akili. Nilisema nira ni nyororo au kitu chochote kinachomuunganisha mtu na kitu cha pili. Nikatoa mfano wa jembe la kulima na ng'ombe. Huwa kuna nira, kuna mnyororo unaounganisha jembe na ng'ombe. Lakini ukiangalia nira, wangapi wameenda Bagamoyo? Wangapi wameenda Bagamoyo kwenye jumba la maonyesho la Bagamoyo? Wangapi wameenda? Uliyaona yale maminyororo yale makubwa? Yalikuwa ya nini yale? Ya wafungwa, watumwa, sio wafungwa, wale hawakuwa wafungwa. Yale yalikuwa ya watumwa. Okay, ya nini sasa? Ilikuwa mnyororo ile inamfunga mtumwa na kumfunga wa pili na kumfunga wa pili, alafu Mwarabu yuko kule mbele.
Wanamfuata Mwarabu na bunduki yake mbele na Mwarabu mwingine nyuma. Ile nira ya utumwa inawafanya mtumwa asitoroke tena, inafungwa shingoni, inamfanya kuwa mtumwa, asiwe na ujanja wowote wa kutoroka kwenye utumwa, kwa sababu mtumwa sio kitu cha hiari na sio kitu cha kufurahia. Sasa unajua, ili mtumwa abaki kuwa mtumwa, nira inamfanya kuwa mtumwa. Hana hiari, hapendi, lakini nira inamlazimisha kuwa mtumwa, inamtiisha ili awe mtumwa, inamuunganisha na mamlaka. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa asili utumwa si kitu cha kupenda, si kitu chepesi, si kitu cha hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ili mtu awe mtumwa lazima utumwa wake utokane na mambo kama matatu hivi au manne. Kwanza, utumwa ni matokeo ya kushindwa. Sasa mtu anashindwaje? Anaweza kushindwa kwa sababu hana nguvu kuliko adui yake. Yule atakayekuwa na nguvu kuliko yeye atamfanya huyu mtu kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utumwa unaweza kutokana na uwezo wa akili. Kwa nini unaweza kufanya kazi kwa mtu? Ni kwa sababu ana uwezo katika akili unaobeba na maisha yako wewe ambaye uwezo wako ni mdogo. Potelea mbali, hata kama mnachukia. Na mimi huwa nawafundisha kweli ya Mungu kabisa. Haleluya. Hey, unajua nini? Kwa nini? Sasa sikiliza. Unaweza kuwa mtumwa kwa sababu umeshindwa kiuchumi. Sasa hautakaa ufe njaa. Lazima ukafanye kazi kwa mtu mwingine ambaye akili yake imecheza na ufahamu wake una uwezo wa kukulisha, yani kubeba maisha yake na maisha ya watu wengine. Hello? Nazungumza nira, lakini nataka nikuonyeshe nira husababisha utumwa. Na utumwa ni matokeo ya kushindwa kiakili, kushindwa kiuchumi, kushindwa kiafya, kushindwa kwa nguvu za kiroho na za kimwili. So nguvu zimegawanyika mara mbili. Kushindwa kwa nguvu za kiroho au za kimwili, unakuwa mtumwa wa yule aliye na nguvu kuliko wewe. Unakuwa mtumwa kwa sababu umeshindwa kwenye eneo la akili. Lazima ukae chini ya mtu mwenye akili inayoweza kuyabeba maisha yako na ukajisikia huko duniani. Amen. Au basi umeshindwa kiuchumi, unakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mtumwa. Nakumbuka mwaka 2000, mwaka 84, kwa mdogo mdogo sana. Baba na mama wameshindwa kulipa ada. Nikaja Buguruni kwa mama mdogo. Mama mdogo naye nikakuta maisha yao yako kawaida kawaida. Nikaenda pale Ilala pale sokoni pale, nikakutana na mama mmoja, nafikiri kuwa ni Makonde, pika mandazi mengi, masufuria na masufuria. Basi tulikuwa vijana kama 10 hivi. Mimi nabeba deli langu na wenzangu wanabeba deli lao, tunatawanyika mitaani. Nikiwa mdogo mdogo tu. Kwa nini nibebe deli la Makonde wakati sio ndugu yangu, sio kebera yangu, si hatuna uhusiano? Nimemwacha mama yangu na baba yangu, nimemwacha mama mdogo. Maana yake baba na mama na mama mdogo na baba mdogo wote akili zimeshindwa na Makonde. Mimi nakaa chini nitumwe. Jesus. Nira, nimeunganishwa nira na kiandazi, na mkienda pale nawapa andazi moja Na chai ya rangi, unapiga andazi moja unakwenda pale, yakirudi maandazi haulipwi mshahara wako, wanakukata idadi ya mandazi yaliyorudi. Lazima wewe upambane. Alafu leo nahubiri unashangaa. Maisha ndivyo yalivyo. Maisha ndivyo yalivyo. Alafu Mungu alikuwa ananifanyia tohara ya maisha kuanzia chini ili nisiwe na tamaa. Alafu mtu mwingine eti nenda kauze mandazi, nenda kauze sijui maji barabarani, eti mimi nimeokoka nimevaa na taji, alafu nikauze mandani. Akili yako ni ndogo. Ufahamu wako mdogo. Unawezaje kuwa mstaarabu wakati ni mtumwa wa maisha? Lazima ujisacrifice. Unajifanya mstaarabu wakati uweze hata godoro huna. Pona kabisa. Njia yoyote ile utakayoitumia ambayo si ya Mungu ikakufanikisha, inakufanya kuwa mtumwa wa spirit fulani, mtumwa wa roho fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, usipojitoa sadaka kwa mwili wako kwa ajili ya maisha yako ya nafsi, roho na mwili, lazima utajitia kwenye utumwa fulani ambao utakufanya uishi, ingawa inawezekana ukawa wasiri, lakini ulimwengu wa roho unajua wewe ni mtumwa. Meuza mandazi mimi, wengine wananishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, uza mandazi. Ukirudi jioni anawapa yale manani yale ya kahawa yale jioni. Hata kwa mama yangu sirudi, kwa sababu lazima uamke saa 9. Wewe umefika pale. Kwa hiyo nikawa nauza yale vile vinani vya kahawa vile, unapiga piga vikombe. Ti, mimi najua hata kuvipiga vile. Ndio maana nikimwangalia mtu anapita kwenye maisha magumu nasikia kuumia, kwa sababu ninajua maisha yakoje, nayajua. Sasa nimeenda mbali, ngoja nirudi. Maana nimeenda Buguruni. Haleluya. Bila nira mtumwa anaweza kutoroka. Kwa hiyo ile nira ndiyo inamuunganisha mtu kuwa mtumwa wa roho fulani. Mwanzo sura ya 15, hebu tuende kidogo tuangalie mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahimu. Sikiliza vizuri. Akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Twende kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kidogo. Anasema hivi, na Mwamori na Mkanani na Mgirgashi na Myebusi. Jesus. Sura ile ya 17, sikiliza sasa, anasema amefanya agano, amefanya agano. Anasema mtatahiriwa, sura ya 17. Anasema mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Sikiliza nikwambie. Tuna Mungu, tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini historia imeanza pale kwenye 15 mstari wa 18. Lakini kwenye hii sura ya 17 tunaona anataka kumfanya Ibrahimu kuwa mtumwa wa kwake. Anasema hivi, huwezi kuwa mtumwa kwangu bila kufanya agano na nyinyi. Na agano langu, hiyo ni nira hiyo. Na agano langu litakuwa mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Haitakuwa agano la maneno tu. Kwa hiyo unajua alishajiunganisha Ibrahimu kupitia damu ya govi za wanaume wa familia yake. Damu imefanya agano kati ya wao na Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu hata akikwepa akifanyaje, uzao wake hata ukitaka kukwepa namna gani, Mungu ana haki ya kupiga mpaka warudi kwenye mpango, kwa sababu kuna nira. Sasa iwe pepo, iwe majini, Iwe mizimu, iwe miungu yoyote ile, huwezi kuwa mtumwa chini yake bila kuwa na nini? Na nira katikati, nira inayokuunganisha. Lazima kuwe na mnyororo unaokuunganisha kati ya wewe na ile roho. Ndio maana unaweza kushangaa mtu kuna kitu fulani hapendi, lakini anashindwa kuacha kabisa, hawezi. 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 Kuna nira, kama haikuvunjwa hatoki. Anasema mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha. Anaingizwa kwenye nira hii, kwenye agano hili. Umekuja hapo umenunuliwa, wewe ni mtumwa. Nasema hivi, kila mgeni asiyekuwa na wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Hakuna roho unaweza kuitumikia bila kuingia agano, bila kuwa na mkataba naye. Na huo mkataba ndio kiunganishi kati ya wewe na huo nira. Hello? Sasa unaona hapa, Mungu angesema tu mtakuwa watu wangu, mtakuwa watumishi wangu, lakini anasema no. Na unajua wakati ule tena anataka kufanya agano lingine, akabadilisha, sio govi peke yake, wakaanza kutoa sadaka za wanyama, wanachinja uzao sasa wa Ibrahimu. Haikuishia hapo, akaona hizi damu ambazo zinamwagwa za wanadamu na magovi ya wanadamu na ya wanyama, hakuna maana, halina nguvu ile agano. Akasema nitafanya agano lililo bora kuliko maagano mengine yote, lakini natengeneza nira itakayoniunganisha na nyinyi yenye nguvu kuliko nira zingine ambazo zimeanza. Anasema hivi, nitamtoa Yesu aje kufa, damu iliyo takatifu iwanunue, iwaunganishe na mimi. Sasa sikiliza, huu ndio utendaji kazi wa roho yoyote ile, roho wa Mungu au roho wa nguvu za giza. Hakuna shida inayoshikilia maisha ya mtu wa Mungu inatoka na kuingia. Nyingine haitaki kabisa, haisikii maombi, haisikii sadaka, haisikii matoleo yoyote anayotoa, imeng'ang'ana. Ujue kuna nira nyuma yake. Hallelujah. Yeremia sura 28. Juzi nilisoma soma habari za Yeremia sura 30. Nataka tusome Yeremia 28 uanze kuona kwamba utumwa kwa Mungu, wenzetu waliotumika kwenye agano la kale walikuwa wanaweka wazi nira, wanatembea na nira kina Yeremia. Kuna kitu hapa nataka ujifunze pamoja na mimi. Asante Yesu. Yeremia 28, sikiliza. Sura 28 kuanzia mstari ule wa 8. Anasema hivi: manabii waliokuweko kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa, habari ya vita na ya mabaya na ya tauni. Nabii atabirie habari za amani. Neno la nabii yule linapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana, yani atakapoheshimiwa kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Ndipo nabii Hanania akatwaa hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja. Sikiliza vizuri hapa. Ilikuwa hivi, manabii wa Agano la Kale walikuwa wanamtumikia Mungu walikuwa wamevaa nira ambayo inatafsirika kwamba inawaunganisha kuwa watumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakitoa unabii wanakuwa na ile nira. Yeremia anakwenda kutabiri akiwa na nira, Hanania naye akiwa na nira akijifanya mnabii, lakini ni nabii anayewadanganya watu. Sasa unajua wakati Yeremia anatoa unabii anazungumza, anasema sikiliza, nabii wa kweli ni yule ambaye akitoa unabii unatimia. Huyo ndiye anayejulikana kwamba ametumwa na Mungu. Sasa unajua kwa hasira Hanania alichofanya, alimlukia Yeremia akakata ile nira iliyokuwa imemuunganisha Yeremia na Mungu.
Sikiliza vizuri. Na maana yake nini? Maana yake wewe Yeremia sio mtumishi wa Mungu, na kuanzia sasa hutakuwa mtumishi wa Mungu, na kukatia nira inayokuunganisha na Mungu. Nitabaki mimi tu ndio mtumishi wa Mungu. Hello. Hello, sikiliza kilichotokea hapa. Mungu ni mzuri sana. Anasema hivi: naye Hanania akanena mbele ya watu wote akisema, Bwana asema hivi, huyu Yeremia nimemtoa nira, hawezi kuwa mtumishi wa Mungu, hawezi kuwa mtumwa kwa Mungu. Hivyo ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima, na kuiondoa shingoni mwa mataifa yote. Basi nabii Yeremia akaenda zake. Nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania, sikia sasa, e Hanania, Bwana hakukutuma, lakini unawatumainisha watu hawa maneno ya uongo. Bwana hakukutuma, lakini nira imedondoka chini, imekatwa, lakini bado Roho wa Mungu yuko ndani. Anasema pamoja na kwamba umenikatia nira, umeniondolea utumishi, utumishi hauko shingoni, utumishi uko ndani. Glory to God. Rabo sheke rabo seke. Sikia sema iko ndani roho ya Mungu. Wewe unawadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawadanganya watu. Anasema hivi, hey. Basi Bwana asema hivi, pamoja na kwamba nira umeikata, lakini bado frequency zangu bado zinanasa, dishi langu bado linashika. Haleluya. Anasema sasa sikia ile kweli. Bwana asema hivi, tazama na kutuma uende zako toka juu ya uso wa nchi. Mwaka huu utakufa, kwa sababu umenena maneno ya uasi juu ya Bwana. Basi nabii Hanania akafa mwaka huo huo mwezi wa 7, na nira yake iko shingoni. Tunakwenda kuvunja nira. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuvunja nira. Na huku nimeruka tu. Sasa ngoja nikurudishe Yeremia alisema vitu gani? Vitu vingi tu. Mstari ule wa 14 Yeremia anasema hivi. Ndipo neno la Bwana likamjia, nianzie mstari wa 12. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia baada ya Hanania nabii kuivunja ile nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia, kusema, enenda ukamwambie Hanania. Maana unajua Yeremia alipovunjiwa ile nira alifadhaika, aliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa manabii wa leo angekunja ngumi pale, lakini yeye aliondoka. Wakati ameondoka, Mungu akamwambia rudi, kaseme na Hanania. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia baada ya Hanania nabii kuivunja ile nira. Maana ule mstari wa 10 na ngapi? Ule wa 11 anasema Yeremia aliondoka akaenda zake. Anasema nabii kuivunja ile nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akusema, enenda ukamwambie Hanania ukisema, Bwana asema hivi, umezivunja nira za mti. Walikuwa wanakunja ufito fulani hivi. Sikiliza vizuri. Wanakunja ufito. Haijasema ni ufito wa nini. Wanatengeneza kama bangili. Unakunja ufito na ufunga na wanaufunga unakuwa kama ringi ya mti, lakini anavaa ni wa mti. Kwa hiyo ilikuwa Hanania rahisi tu kuja, si imekauka, kuja kuibana titi tupilia mbali. Na wewe unaweza kuwa mtumwa wa Bwana. Lakini sasa naambia hivi, umevunja nira za mti, lakini badala yake utafanya nira za chuma. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimetia nira ya chuma juu ya shingo ya mataifa haya yote, ili wamtumikie Nebukadneza mfalme wa Babeli, nao watamtumikia, nami nimempa wanyama wa nchi pia. Ndipo sasa anakuja kumwambia wewe utaondoka. Na Biblia inasema mwaka huo mwezi wa 7 alifanya nini? Hanania alifanyaje?
Aliondoka. Nira ni ishara ya utumwa. Nimesema bila nira mtumwa anaweza kutoroka, kwa sababu utumwa wowote ule una gharama yake, una maumivu yake. Utumwa sio kitu cha kufurahia. Haleluya. Biblia inasema Yesu aliposhuka kutoka mbinguni kuja kutuokoa, alichukua namna ya mwanadamu, lakini sifa yake alichukua namna ya utumwa. Alishuka sana ili kwamba awachukue wale ambao walikuwa wamekuwa watumwa wa Ibilisi, ambayo ndio sisi. Alifanyika kwanza yeye mtumwa. Kwa gharama unaijua aliyoilipa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nira ndiyo inayomuunganisha mtu. Nira ni kifungo, nira ni kikwazo cha uhuru wa mtu. Huwezi kupata uhuru ikiwa shida unayopambana nayo nyuma yake kuna nira. Huwezi, mpaka nira ivunjwe. Ivunjwe. Haleluya. Ezekiel sura 17 mstari ule wa 11 anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, waambie sasa nyumba hii iliyoasi, hamjui maana ya mambo hayo? Waambie, tazama mfalme wa Babeli. Ndio ile anazungumza habari ya Nebukadreza ambayo tumeisoma kwa Yeremia. Sasa Ezekiel naye anakuja kukumbusha kile kilichokuwa kinaendelea wakati wa Yeremia. Anasema, hamjui maana ya mambo haya? Waambie, tazama mfalme wa Babeli alifika Yerusalemu, akamtwaa mfalme wake na wakuu wake, akawachukua pamoja naye mpaka Babeli, akawatwaa baadhi ya wazao wa kifalme, kisha akafanya naye agano naye. Yani alifanya agano na mfalme wa Israeli, akafanya agano naye, akamwapisha, akawaondoa watu wa nchi wenye nguvu wasije wakasumbua, ili ufalme huo, yani ufalme wa Israeli, uwe duni, usijiinue, lakini usimame kwa kulishika agano lake. Yani aliwachukua mateka kwa sababu alikuwa na nguvu kuliko wao, halafu akachukua watu wenye nguvu akawa wao ni walengwa maalum, akawashika. Halafu Biblia inasema kwamba akafanya agano na mfalme wa Israeli. Kwa hiyo unaona kule Yeremia anasema atakuvunjia nira, atavunja nira. Inasema atavunja nira, maanake tayari Nebukadreza alipowashinda akafanya agano nao. Sasa Mungu anasema namna ya kuwatoa hawa watu lazima niondoe nira iliyoshika shingo zao, nira ya utumwa. Na hata utumwa ule wakati ule wa ukoloni, wakati wa Waarabu, ilikuwa watu wanafungwa mnyororo shingoni, sio kiunoni, shingoni. Ni tafsiri ya utumwa wa kibibilia ambao akina Yeremia walikuwa wanavaa nira wapi? Shingoni. Mambo yote ya giza yanayofanywa kwenye maisha yetu ya kawaida, mambo yote ya giza ambayo yanafanywa, kwa mfano naweza kuwa mambo ya uganga na mambo mengine yanayohusisha sadaka tulizozitoa kwa Mungu asiyokuwa Mungu wa kweli. Mambo hayo ni nira, yanatengeneza nira inayowafanya mashetani wawe na nguvu juu ya maisha yetu. Kitabu cha Walawi sura ya 17, nakumbuka mstari wa 5 mpaka wa 7, hebu tuisome. Baadaye wiki ijayo nataka nije nikufundishe naivunjaje hiyo nira. Lakini nataka kwanza nikufundishe ujue vizuri nira ni nini. Najua ninatengeneza kikosi ambacho watakwenda kusema na watu wengine kuwasaidia kwenye maisha yao. Sikufundishi kama mshirika tu. Mimi najua ninatengeneza jeshi, na Mungu aliniambia tengeneza magiant. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema, ili kusudi wana wa Israeli walete sadaka zao wazichinjazo mashambani, naam wazilete kwa Bwana mpaka mlango wa hema ya kukutania kwa huyo kuhani, Ili wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana. Naye kuhani atainyunyizia damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawatatoa tena sadaka kwa wale majini ambao wakishatoa zile sadaka huwa majini yanawafuata. Anasema wanafanya uasherati nao, wanazini nao. Hata mapepo mahaba ambayo watu wanaota usiku wamelala, anakuta na mume au ana mke, huwa yana nira iliyomuunganisha yule mtu. Kuna tendo lilifanyika, kuna kitu ambacho kilitokea. Nitakufundisha vitu vingi sana, vitu vingi sana. Ibilisi anapitishaga nira wapi? Haleluya. Nitakufundisha. Anasema walikuwa wakitoa sadaka alafu majini yale yanawafuata. Anasema hawatatoa tena. Lakini labda kwenye Agano la Kale na Agano Jipya tuna maagano yaliyo tofauti kidogo, ingawa neno la Mungu ni hilo hilo. Agano la Kale linazungumza tu hawatatoa sadaka zao kwa wale majini, ili majini yasiwafuate. Swali linakuja, yale ambayo tayari yameshawafuata kwa kupitia zile sadaka ambazo kabla Mungu hajakataza walikuwa wanazitoa, wanayafanyaje? Walikuwa hawana uwezo huo. Sisi tunawatoa. Hujaelewa? Sisi tunafanyaje? Tunawatoa. Kwa sababu tunaufahamu kwenye agano lililo bora kuliko agano la kwao. Tunajua mambo mengi kuliko walivyokuwa wanajua wao. Tunawaondoa. Kwa nini unajua? Unaweza kushangaa mchungaji anasema vitu gani? Yesu alisema hivi, mambo haya ninayatendayo mimi, yeye aniaminie atafanya, naam, na makubwa kuliko haya atafanya. Tuko zaidi ya kina Musa na kina Isaka, tuko zaidi ya kina Yeremia na kina Isaya. Na ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Hili neno kwamba watafanya zaidi ya haya ninayofanya, watafanya makubwa kuliko haya watafanya, hailipo kwenye agano la kale. Ni kwa ajili ya kizazi hiki. Usije ukashangaa tunakufundisha vitu ambavyo unaweza kaangalia Biblia mara mbili mbili unashangaa. Ni kwa sababu tuna hekima na maarifa kuliko waliokuwa nayo katika agano la kale. Labda tu uwe sasa wewe mtu wa dini, lakini kama ni kweli Mungu amekuita unatumika vizuri katika Mungu, kuna ufahamu zaidi ya ule waliokuwa nao kina Musa. Hesabu sura 25. Hesabu sura 25 mistari michache, mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hivi: Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Sio kwamba waliinama hivi, Walikwenda kwamba tunalisha leo ni siku ya mnaijua, mnazijua zile siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wametoka huko kwenye ibada zao huko, wamekwenda wamesafiri, sasa wamerudi. Walikwenda kumchinjia Mungu wao, wamerudi na nyama, sasa tunalisha, kwa hiyo karibuni. Sio kwamba walinama, wakala. Walivyoingia, walipokula tu, Biblia inasema wakawa wamejiunganisha na nani? Na Baali. Hello? Wakawa wamejiunganisha na Baali. Walikula chakula cha wale wanyama na zile za kuchoma na za kukaanga na za kupika. Wakati zile nyama zilikuwa zimetolewa sadaka, ni nyama zilizosongolewa, wakazira.
Matendo sura ya 15 ukisoma utagundua kitu hicho. Paulo analiandikia kanisa kwamba imempendeza imetupendeza sisi na Roho Mtakatifu kuambia mambo yaliyo ya muhimu tu. Mjiepushe na ibada za sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa. Anasema mkifanya hivyo mwafanya vema. Biblia inasema hapa, ngoja nimalizie hii kitu, nitakufundisha, nitasoma hiyo tu ya Matendo, nitasoma baadaye. Lakini sikiliza anachosema, anasema kwa ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Sasa sikiliza nikwambie, haya ni maneno ya ajabu sana haya ninayoyaona. Mstari ule wa 5 anasema hivi: basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiunganisha na Baali Peori. Wameua watu wakubwa wa familia. Wameua watu wakubwa wa familia. Baba mwenye nyumba, mwenye familia, na uawa na nyumba ile na nyumba ile. Okay, sawa. Hiyo ni agano la kale. Tunajiuliza swali, watoto, vyakula walivyokula watoto, maana hawakwenda tu watu wazima, walikwenda na watoto. Je, ile roho iliyoingia ndani ya wale wengine ambao hawakuuawa haikuendelea kuoperate kwenye maisha ya wale walio hai kwa sababu wameuawa wazee? No, ilibaki pale pale. Ulikuwa ni ufahamu wa agano la kale. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu kutuliza hasira za Mungu, lakini haiondoi Baali Peori ndani ya moyo ya watu. Nira, techniques za mashetani ni kubwa kama hauko rohoni. Mbinu zao ni kubwa, sayansi yao imeenda mbali katika ufahamu. Sasa unajua sisi haitusumbui hiyo, lakini tunarudi neno linasema nini? Tunavunja nira. Glory to God. Yaani hiyo haitusumbui. Wao walipita dirishani, walipita mlangoni, walivunja ukuta, lakini tunasema tunafanya nini? Tunaikata. Siogope. Sikufundishi hofu na kufundisha ufahamu ili utoke mahali kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wanazunguka, wanatumia akili nyingi kwa ajili ya kutengeneza nira, lakini bado Mungu anaufahamu kuliko wao. Hii inaturudisha kujua kwamba mtu akikushinda kupitia akili anakufanya kuwa nini? Mtumwa. Kushinda akili kuwa mtumwa. Petro ya pili sura ya 2 mstari wa 19. Wakiwaahidia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Sasa unashindwaje? Labda kwa akili, unashindwa kwa nguvu za kawaida au nguvu za rohoni, unakuwa mtumwa. Na mambo mengi ya rohoni huwa hayatumii nguvu za mwili, yanatumia nini? Akili, hila. Uweze kuzipinga hila, kuzipinga hila. Ibilisi huwa anaendesha kazi zake kwa hila, kwa hila. Mwachieni tu, kwa sababu nimeshawakamata. Kimbieni na nisiwaone tena kwa hiyo binti. Huyo tunawachokonoa chokonoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pepo wakikamata akili, unajua inawezekana nimegusa mambo ya vyakula, kuna watu wamekula hivyo vyakula na wamejiingiza kwenye nila ya mapepo. Mambo yao yameharibika, vitu vyao vimevurugika, mwelekeo wao umeharibiwa, wamekaa kwenye gereza, wamekaa kwenye kifungo, kwa sababu walipoingiza kile chakula ndani yao, roho zikafuatana na kile chakula.
Tokeni mpaka tumboni, natuma damu ya Yesu huko tumboni. Chomoka muondoke, nisiwasikie tena hapo. Haya, ageni haraka muondoke. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tuliishi nayo wakati hatujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu yalitengeneza hali fulani ambayo ilijenga ukuta ndani yetu na kutufanya kuwa watumwa. Ili kuondoka lazima urudi uyashughulikie. Leo nataka tufanye jambo moja tu. Nataka kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumaliza. Nataka tushughulikie nila iliyoshikilia maisha yetu kupitia vyakula. Nataka tuwe na agenda moja tu leo. Agenda tu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ulaji wa chakula cha nira kinachoweza kukuunganisha kwenye nila za kipepo. Sio lazima ule ugali unaoona kwa macho yenyewe. Unaweza kulishwa ukaingizwa kwenye nila kupitia chakula kwenye ndoto. Ulimwengu wa roho haufanyi kazi kwa kuonekana tu. Unaweza kuwa unafikiri unaota, kumbe unaingia agano la kichawi kupitia vyakula. Kumbe unaingia agano la mauti kupitia vyakula wanakuletea watu waliokufa. Ndio unakula nao. Unakaa sahani moja na watu ambao siku nyingi wameshakufa. Wewe ndio unakaa nao unakula. Wanakuletea vyakula unakula. Wakati mwingine ukiamka unasikia kabisa hata mdomo mbaya, kama kweli ulikuwa unakula. Sio kama kweli, kweli ulikuwa unakula. Alafu huna hamu ya kula chakula cha kawaida. Na Yesu asifiwe sana. Na jioni wakipika chakula, ukionja wewe unaikuta kile chakula ni kibaya, wewe unakula ushikashika tu kidogo, alafu unaacha. Kumbe wanasema wewe hutakula hicho, tunakusubiri kwenye meza ya kitandani. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapofanya hivyo wanakufanya kuwa mateka na kuwa mtumwa, kwa sababu kile chakula inakuwa ni nila inayokuunganisha na wao. Sio lazima uumwe. Wanaweza kutumia hiyo nila kuharibu vitu vyako vya kawaida, uchumi, wanaweza kuharibu vitu vyako vingi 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 ambavyo hata wengine shule wanashika akili, wanashika ufahamu, lakini umepitia chakula, umejiunganisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine anaweza kutumia hata nguo. Kumbuka dada mmoja alikwenda kanunua mtumba, miaka ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? 63 ile. Mama mmoja tena kutoka Uganda, dada mmoja mchapa kazi kweli, fanya biashara hivi na hivi. Sasa akaenda alinunuliwaga kumbe nguo na mjomba wake mtumba akiwa shule. Amesoma vizuri, yuko vizuri, ana ma PhD yake. Lakini kila akipata kazi anafukuzwa. Amefanya biashara, kila ikifika akipata milioni 200 mia ngapi zinapotea zote. Kwa yani wanasubiri afike mahali aseme sasa hapa zinapigwa. Nakumbuka siku moja anakuja analia hapa, amebeba mzigo kutoka Uganda analeta huku wa milioni karibu 280. Amefika mpakani pale, wakamzuia, wakamshikilia. Amemshikilia, amekaa pale mwezi anahangaika kutoa mzigo, haiwezekani. Kutoa, baadaye akafanikiwa kutoa, ametoa, ametoka tu mpakani, kumbe wale waliokuwa mpakani wametengeneza mpango, kuna watu wanamfuatilia, ile gari wanaifuatilia, fika katikati siku na poligani wakakamata, wakamteka, wakachukua mzigo. Akazirai. Alinunuliwa na mjomba wake nguo ya mtumba. Ile nguo ikawa nira ya umaskini kwenye maisha yake. Mtu amesoma, ana akili, ana uwezo, lakini hatoki. Kiwa pale bondeni pale. Sio tu mtumba ndio unakuwa hivyo, hata hizo zingine za kawaida dukani, kama huna ufahamu unakukamata tu. Inategemea unavaa kwa kutumia akili gani.
Kuna wengine unaweza kakuta nguo pale dukani, anasema hebu vua, anavua nguo, chumba cha kujaribu nguo hapo. Unakwenda pale unavua nguo, alafu unakwenda kujaribu, alafu unatoka unasema inapendeza. Alafu unasema imekaa vibaya, unaivua unaiacha hapo. Sikia nikwambie, na mwenzako aliyekuwa amejipaka mafuta ya maiti alijaribu nguo hiyo hiyo. Sasa swali, tusijaribu? Tununue bila kujaribu? Jibu unalo. Napenda kurahisishiwa sana nyie. Haleluya. Tunayo damu ya Yesu itakasayo. Tunao moto wa Roho Mtakatifu. Kabla hujaingia mfukoni mwako ambie nafukuza roho wote mlioingia kupitia waliojaribu hii nguo kwa damu ya Yesu Kristo. Na ninapojaribu mimi nauacha upako kwenye nguo hii. Sikiliza nikwambie, kama nguo ya Elia ilikuwa na upako wa kuokoa kina Elisha, ilikuwa na upako wa kuvunja mito ya bahari, mito ya Yordani inakatika wanapita, je, hiyo nguo ya mwenye nguvu za giza haina uwepo? Mwili wa mwenye nguvu za giza hauna uwepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, wewe unaweza kufikiri naongea hadithi. Mimi nikivua koti langu hapa nikiwa katika upako nikikufunika, kama kuna nguvu za giza utapata shida sana. Lazima upate taabu. Inawezekana ukaivua. Hii nguo ina umimi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hili koti lina umimi. Sasa kuna watu wanasema nitahakikisha naitafuta ile niivae. Haleluya. Ndivyo ilivyo, mwenye nguvu za giza na yeye ni hivyo hivyo. Akivaa, akivua, amevua yeye, lakini roho inafanya nini? Inabaki. Ukienda kuvaa inakuvaa. Sasa wewe ukivua hiyo nguo haikai na nguo tena, inatafuta mwili inaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kusema kwa nini hiyo roho itoke kwenye mwili wa yule ikae kwenye nguo wakati ina mwili tayari ya huyo mtu? Huyo wamemzoea, wanataka mwenye perfume nyingine. Usiniulize hayo maswali. Lo. Huyo ana hiari nao, ni mtumwa wa hiari. Wanataka mtu ambaye ataingizwa kwenye nira bila yeye kupenda. Lakini pia wanataka mtu ambaye yuko kinyume na wao. So, hiyo ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hauwezi kuwa mtumwa yoyote bila kukaa chini ya nira, bila kuunganishwa na nira na kifungo. Sasa kifungo kinaingiaje? Mbinu wanazotumia kati ya mtu na mtu ni vitu viwili tofauti. Kuna mwingine wanapitia chakula, mwingine anapitia nguo, mwingine anapitia kitu kingine, hata wakati mwingine mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, mwanamke na mwanaume wanapokuwa kwenye mahusiano wanakuwa mwili mmoja. Maana roho ya huku inaweza kutoka huku ikaenda na huku. Mtu anakaa kwenye nira kwa sababu ya maisha ya nyuma aliyoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga vitabu vyako. Naomba niishie hapa leo. Nataka tuwe na agenda moja leo. Tunashughulikia nira ya vyakula. Amen. Nira ya vyakula. Nataka tuende hatua hii, kuna kitu nasikia tukifanye leo. Funga vitabu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame kwa miguu yako. Inawezekana yupo ambaye hajaokoka. Tunapokwenda kufanya maombi haya, fikiri, anza kutafakari. Praise and worship, karibu. Anza kutafakari, kuchukua hatua kwa ajili ya kuokoka. Huwezi kuvunja nira ya adui wakati wewe ni mali yake. Haiwezekani. Haiwezekani.
Huwezi kupigana na mfalme ambaye uko chini ya ufalme wake. Atakumaliza tu. Chukua hatua, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huwezi kuvunja nira ya utumwa kwa mfalme anayetawala maisha yako wakati bado unampenda. Mpaka uchukue hatua ya kuvunja uhusiano kati ya yeye na wewe. Na hakuna njia nyingine, ni kumchukua hatua kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na siku utakapoamua ndipo utakapotoka kwenye huo utumwa. Oh, hallelujah. Tutakapokuwa tunaabudu, tafakari. Kuna eneo gani ambalo adui amekuwa haachii? Eneo gani ambalo adui ameshikilia muda mrefu? Fanya maombi, tumia kila nguvu, lakini bado uko pale pale. Iko nira iliyokuunganisha na iko nira. Iko nira, wakati mwingine nira zingine za kihistoria. Kwenye historia ya kule ulikotoka kwenu, kuna nira hizo zimeshikilia watu wa huko. Nira za kurithishana kutoka mtoto kwenda mtoto, kutoka mtoto kwenda mjukuu kwenda vitukuu. Imekufanya upate shida hizo. Imekufanya uwe na safari ngumu sana ya hatua zako za kiroho na za kimwili. Fungua moyo wako, Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na wewe. Mungu huwa anaongea, anasema majibu. Huwa haleti maswali. Hata hili ambalo nimekufundisha ni jibu la maswali yako ambayo unajiuliza muda mrefu. Kwa nini hapa? Kwa nini sivuki hapa? Kwa nini mimi sitoki hapa? Iko nira. Iko nira. Kama umeokoka, hatuwezi kukufundisha okoka leo. Tunasema okoka kwa wale ambao hawajaokoka. Lakini kwa wale ambao mmempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nataka niseme tuna kazi ya kukurithisha ufahamu ili uweze kujitegemea na watu wengine wakutegemee. Lakini pia tungependa tuone ushuhuda, maisha yako yabadilike kutoka maisha fulani uliyokuwa nayo, ili wanaokuzunguka hata kama walikuzomea wakakudharau waanze kushuhudia mabadiliko. Na haiwezekani kutokea mabadiliko kama kuna nguvu iliyokuwa imekushikilia haijaondoka. Siku ikiondoka, mabadiliko yatatokea hata kama shetani hataki. Kuna ushuhuda wengine wa maisha tu. Sio lazima useme mimi nimeokoka Yesu ni nani. Watakavyokuwa wanakuona tu watasema Mungu wa huyu ni wa kuigwa. Tunatafsirika kwenye jamii kupitia maisha yetu yalivyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu. Unafikiri ni nguvu gani inayozidi nguvu ya Mungu? Nira gani inaweza kumshinda Mungu? Unadhani kuna nguvu gani ambayo inaweza kushindana na hii nguvu ya Mungu? Ngoja niwaambie kitu kanisa. Adui hupata msaada kupitia sisi wenyewe. Kuna vitu ambavyo vinampa adui kuwa na nguvu juu ya maisha yetu. Aidha jinsi tunavyomchukua na jinsi tunavyobeba mambo, sisi tunampa nafasi Ibilisi. Lakini nataka niseme hivi, hakuna kiumbe aliye dhaifu kama shetani na mapepo yake. Amini uone kitakachotokea kwenye maisha yako. Amini uone.
Haiwezekani mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu awe mtumwa kwa kiumbe kisichokuwa na sura ya Mungu. Haipo hiyo kitu. Tunampa nafasi. Tunampa nafasi. Sikia, hiyo nira inakwenda kuvunjika. Utumwa unakwenda kukuachia. Umekuwa unafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii, masaa mengi, halafu roho zingine zinachukua, roho zingine zinabeba, roho zingine zinashikilia, roho zingine zinatumia nguvu zako. Umekuwa ukicheleweshwa, hatua zako zimekuwa za kinyonga kwenye mambo unayoyafanya, na unayafanya kwa uhakika, unayafanya kwa bidii, kwa akili zako zote. Adui anashikilia. Sikia, kataa utumwa, kataa utumwa. Mwana wa Mungu, kataa huo utumwa, kataa huo utumwa. Hebu kataa huo utumwa. Huo ugonjwa gani unaoshinda jina la Yesu na damu ya Yesu? Ni kwa nini? Ni kwa sababu nguvu amezipata kwenye akili zako. Nguvu amezitumia akili zako kuwa nguvu zake. Unavyoona sivyo ambavyo ulipaswa uone. Unavyoamini sivyo ulivyopaswa uamini. Unavyoyachukua mambo sivyo unavyopaswa kuyachukua mambo. Mambo dhaifu unayaona yana nguvu. Mambo yaliyochoka unayafanya yana bidii. Pokea muujiza wako. Chomoka. Wewe dhaifu, pepo dhaifu, achia maisha ya huyo mtu. Come on. Pepo dhaifu, achia maisha ya huyo mtu. Sikia nikwambie, kipindi hiki ni kila mtu kivyake. Wewe ukichelewa kuangalia mtu mwingine, wewe utabaki kuwa kama wanaokaa pembeni mwa uwanja wa mpira, mashabiki. Utabaki kuwa mshabiki na nira imeshikilia maisha yako. Hebu fungua nafsi yako, muamini Mungu kwamba leo basi, leo ndio basi. Come on. Usitegemee nitakuja kukuwekea mkono. Na uona mkono wa Mungu uko huko nyuma, na uona mkono wa Mungu uko juu yako, na uona mkono wa Mungu uko juu yako, mkono wenye nguvu, mkono wake si mfupi. Haiwezekani tumbo lako ikawa uwanja wa mchezo wa mapepo wanachezea tumbo lako, kila mwezi wanasumbua, kila mwezi wanatesa. Rabo seke seke rikanda raba seke. Pepo, sikieni, nira inavunjika leo. Haiwezekani. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani iache na mateso ndani yetu. Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Amini, mateso hayatainuka mara ya pili. Naona kuna watu wanapokea miujiza yao. Ndio, wewe fungua moyo wako tu, pokea. Acha yule anayechelewa mawazo mengine, wewe pokea tu kwa jina la Yesu. Au unasema kainuka kwenye ndoa yangu. Kwa nini usitamke neno tu? Usitamke neno tu, hiyo nira inayoshughulika na ndoa yako ikatike, ivunjike. Come on. Come on. Sante Yesu kwa ajili ya nguvu ya ajabu inayopita kama umeme. Sante kwa ajili ya nguvu yako inayotembea kama umeme. Ndiyo, tembea Bwana, tembea. Tembea kwa wale waliofungua mioyo yao. Pokea kwa jina la Yesu. Imekwisha hiyo. Tumbo lako linafunguliwa. Imekwisha, mwache hapo chini. Rabo shakaraba sekes. Nasikia kuna vitu vinapita kwenye tumbo lako mpaka miguuni. Pokea, ndio.
Hiyo nira imesema, nira imekatika. Adui huna mamlaka, achia. Hakuna anayeweza kukusemea, ni wewe lazima useme mwenyewe. Huo mzigo unaondoka, ndio. Naona minyororo ya utumwa inakatika kwenye mikono ya watu. Katika, ndio, katika. Naiona minyororo inayeyuka, moto unapita kama umeme, unayeyusha, unayeyusha minyororo katika mikono yako. Roho ya utumwa, umaskini, utumwa kama punda, unabeba mzigo wanatumia wengine. Imeisha. Imeisha. Imekwisha. Natangaza hadharani, imekwisha. Tamka. Hebu sema, ee Yesu, kwa damu yako naivunja nira ya vyakula nilivyolishwa vikaingia tumboni mwangu, naikata, naivunja kwa damu ya Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu nafuta zile aya zilizoingia kinywani mwangu kupitia vyakula na vinywaji, kwa damu ya Yesu. Nira katika, kwa damu ya Yesu. Nira katika, kwa damu ya Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Hicho unachokiona sio cha kawaida. Wamejidhihirisha, walikuwa wamejificha. Usizuie, usizuie. Ukisikia kutapika achia, usizuie. Wameonekana, walikaa miaka mingi. Usikubali kurudi nao nyumbani. Pokea muujiza wako. Ndio. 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 Sema kwa jina la Yesu, adui uliyekuja kwangu kupitia chakula, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, sitakuwa mtumwa tena kwa jina la Yesu. Wengine ni miungu, nira za kurithi, nira za kurithi, nira za kurithi, nira za kurithi. Achia maisha yake, toka babu na bibi ulishikilia, toka na kata kwa jina la Yesu, na vunja. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Karabakondorobo seke. Inawezekana unatusikiliza kwenye pitia YouTube, sikia, au unapitia DVD hizi. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akufungue na nira iliyoshikilia maisha yako ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigaragara. Kama unajisikia hauko vizuri, kimbia mara moja huko mbele. Nataka kuahirisha kipindi. Fanya haraka. Wewe binti njoo hapa. Wewe adui sikia. Huwezi kuondoka na huyo binti tena kwenda nyumbani pamoja naye. Sikia. Come on, get out. Na ufungua na ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Toka, mnapitia masikioni. Chomoka. Jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, sogea hapa, nyosha mikono yako juu. Wewe umekuwa mtumwa. Leo mwisho wa utumwa, leo mwisho wa utumwa. Funguka jina la Yesu Kristo. Angalia asimwangukie mwenzake. Kimbia. Natuma upanga wa moto juu yenu kwa jina la Yesu. Tokeni haraka, ondoka. Jina la Yesu Kristo. Nalifungua tumbo lake, tumbo lake, tumbo lake. Toka kwenye tumbo. Hata kama uliingia nira kupitia vitovu, kupitia kitovu chake, na kata hiyo nira kwa jina la Yesu. Toka.
Joyce, njoo sogea hapa mbele. Na kuona kama wamekuweka kwenye ufukwe wa mto fulani. Sijui ni mto gani. Mungu anakwenda kukuondoa kwenye huo mto. Hutakaa ufukweni tena. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiogope, watakushika. Tulia hapo hapo, usirudi nyuma. Kwa jina la Yesu. Haya adui, achia na mguu, achia kila kitu kimeshika kwa jina la Yesu. Kimbia na ikata ile nira, na mtoa kule mtoni, na mtenganisha na ule mto. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia na usirudi tena. Jina la Yesu. Nafuta ile aya iliyokuwa imeunganisha naye kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka. Naomba mtu mwingine azunguke hapa, saidiane huyu mtu. Imekwisha. Mwache chini hapo. Jina la Yesu. Jesus. Thank you Jesus. Weke mkono wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kufungua wewe mtoto kuanzia leo na mama yako. Funguka, msaidie. Kwa jina la Yesu. Fungukeni muondoke. Mashetani nyinyi, toka, achia. Kwa jina la mwache ashike mtoto wake, wewe angalia tu asianguke ukaumia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu iliyoko kwa mama na mtoto na iondoa kuanzia leo. Chomoka. Kimbia. Kwa jina la Yesu. Na washa moto ambao hujawahi kuona, na wafuatilia na upanga wa moto. Toka. Miungu, huna mamlaka na huyo mwanamke na mtoto wake. Kuanzia leo natangaza uhuru juu yao. Na ikata hiyo nira uliyokuwa umeunganisha na magonjwa na mateso. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Asante Yesu. Imeisha, wewe naenda na mtoto wako. Mama uliyeshikilia tumbo lako, hebu sogea hapa. Sogea hapa. Joka, mwana wa majoka. Ondoka huko tumboni. Fanya haraka. Kimbia, fanya haraka. Ehe. Fanya haraka. Moto ushuke juu yako. Kwa jina la Yesu, toka, achia. Na mfungua leo. Hutakaa kwenye ile tumbo tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulichokuwa umefunga huko tumboni na kifungua kwa jina la Yesu. Toka, achia. Hamna nguvu ya kushindana. Toka, achia. Nyinyi ni viumbe dhaifu, hamna haki ya kukaa kwenye ile hekalu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia. Haya, haraka. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Dada, sogea hapa. Wewe ulishika miguu, sogea hapa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Adui hapaswi kukaa ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo, unapaswa kubeba mzigo wa Bwana, sio mzigo wa nguvu za giza. Toa mizigo yenu muondoke kwa jina la Yesu. Haya, mwacheni haraka. Fanya haraka. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Wewe binti, hebu fungua macho yako. Wewe mwenye nguo nyeusi, hebu nitazame, sogea hapa. Nyosha mikono yako juu, usishike pua. Baba, katika jina la Yesu, utukufu wako mfunike na nguvu yako itembee pamoja naye. Ule moto umfunike kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Binti wa Kihehe, sogea hapo. Ye, huyo huyo. Huyo huyo. Nyosha mikono yako juu. Ukisikia uko vizuri, naenda kwenye kiti chako. Sogea. Sogea kwangu hapa. Sogea kwangu hapa. Najua nyinyi ni mizimu. Mnanisikia? Haya, hakuna uchawi wala uganga utakaoshikilia haya maisha. Funguka muondoke haraka. Ehe. Kimbia. Fanya haraka. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Pokea muujiza wako. Mungu akuponye hilo tumbo kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, asante kwa hatua hii. Ninaamini hakuna nira itakayobaki safari hii. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe binti, sogea hapa. Usishike mdomo, achia mdomo wako. Niangalie mimi, achia mdomo wako. Adui sikia, fanya haraka, ondoka. Kimbia nisiwaone hapo. Toa mikono yako kwenye macho. Toa mikono, nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Fanya haraka muondoke. Na wafuatilia. Natuma mishale ya moto kwa jina la Yesu. Toka, achia. Pokea muujiza wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa. Neema yako imekuwa kubwa. Sante kwa ajili ya nira zilizolegea, nira zilizovunjika, kwa sababu unawaza mema kwa ajili yetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.